ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريكنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وأحزاننا. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن العظيم، وزين بيوتنا بالقرآن العظيم، ونور قلوبنا بالقرآن العظيم، ورب لنا أولادنا كما ربيتنا بالقرآن العظيم.
آمين يا رب.
اللهم أخرجنا بالقرآن العظيم من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أعمال الشر كله إلى أعمال الخير كله.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عازبا من الشباب إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب.
أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم القيامة. أيها الإخوة الأفاضل، إنني الآن أرى سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله عنه وهو يتقدم بخطى وإيدة مطمئنة نحو منبر الرسول صلى الله عليه وسلم، يتقدم بخطى وإيدة مطمئنة إلى منبر صفوة خلق الله محمد. Waislam, leo tunamuona Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq anaelekea katika mimbari ya Mtume Muhammad, yuridu an yulqiya awwala khutbatin fi khilafatihi, anataka kutoa lecture ya mwanzo katika utawala wake na ukhalifa wake mbele ya Waislamu. Huyu ni Abu Bakri tulomueleza sana katika siku ya jana, nyumba yake na Uislamu wake na imani yake. Wenyewe makafiri walikuwa wakishangazwa na imani ya Abu Bakr. Hata siku moja walikabiliana na Abu Bakri wakamuuliza, ya Abu Bakr, bima arafta rabbak, hebu tueleze wewe Abu Bakri, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Mbona unasifiwa sana katika Uislamu mpaka mtume wao kakufanya wewe ni sahibi yake, anapokwenda yuko pamoja nawe. Bima arafta rabbak, kwa kitu gani umemtambua Mola wako azza wa jalla?
Abu Bakar akawajibu akamwambia, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, yani nilimtambua Mola wangu kwa huyo huyo Mola wangu, na asingelikuwa Mola wangu nisingelimtambua Mola wangu. Araftu rabbi bi rabbi laula rabbi ma araftu rabbi. Kwa hiyo kazi ya mimi kumtambua Mola wangu kaileta yeye Mola wangu, na angelikiwa si yeye nisingelimtambua abadan. Akauliza, sasa ndiyo tumeshajua Mola wako ndo kakutambuza, sasa kaifa araftahu, ulimjua vipi? Kwa kaifia vipi? Vipi ulimtambua Allah huyo? Abubakar akamwambia, alajzu anil idraki idraku walbahthu fi dhati llahi ishraku, kule kutambua kwamba Mungu yupo inatosha, kwa sababu unaponiuliza yuko wapi Mungu huyo na umemtambua vipi, alajzu anil idraki idraku, kule kushindwa kumjua Mwenyezi Mungu yuko mahali gani, au akili kushindwa kumweka Mungu katika sehemu fulani, basi ndio ujue kwamba umepata dalili ya kwamba Mungu yupo. Walbahthu an dhati lilahi ishrakun, na mtu kufanya research Mungu alianza lini, alitoka wapi, ni shirki kubwa. Kwa hiyo msiniulize maswali hayo, naambia Abu Bakr. Anaipanda khutba mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku ya mwanzo kabisa, akapeleka mguu wake katika atabata alula min almimbar. Mimbari ya Mtume ilikuwa ina vizingiti, anapanda vitatu alafu anakaa. Abu Bakri akajiona hivi, leo mimi nakuwa khalifatu Rasulillah, napanda mimbari ya Mtume alikuwa akiitumia yeye kwa umma huu, leo napanda mie mahali hapa. Na ni mara ya kwanza kabisa watu wanamkosa Mtume katika mimbari yake, wanampata Abu Bakr. Anaona haiwezekani kabisa kwa mimi kwenda kukaa katika sehemu alokuwa akiitumia Mtume, akikaa yeye na mimi ndo nikakae pale, abadan. Akapanda ngazi ya kwanza na ya pili, kakaa pale pale Abu Bakr ni Siddiq, akijiona kwamba hana hadhi ya kukaa katika sehemu alokuwa akikaa Mtume. Mtume alikipanda ya kwanza na ya pili na ya tatu, alafu anakaa. Abu Bakr akapanda ya kwanza, ya pili, kakaa pale pale, akijiona kwamba ile sehemu tukufu alokuwa akiitumia Mtume haiwezekani kuitumia hii. Hii ilikuwa ni mwanzo wa wengine kuiga. Omar alipokuja na yeye kapanda ya kwanza akakaa pale pale, hakufika na ile ya Abu Bakr ni Siddiq. Uthman ibn Affan alipokuja yeye akapanda pale mahali alipokuwa akitumia Mtume. Alipoulizwa kwa nini umefanya hivi, kasema itakuja watu wataiasha mimbari, mtu atasimama kule wakiona kwamba Mtume alianza hapa, Abu Bakar kaja hapa na Omar kaja hapa na mie nipe na wengine, mpaka watu watatoka nje ya msikiti. Kwa hiyo narudi pale pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr ni Siddiq alipokuwa akishatulia juu ya mimbari ya Mtume, wa qabla an yulqi khitaban, kabla hajatoa khutba alokuwa akaiandaa kwa siku ile, akasimama Umar kwa mara ya pili akawambia, ayuha almuslimun laqad qultu bil amsi maqalatan, enyi Waislamu, juzi nilisema maneno mimi siku ya kufa Mtume, nikawambia hajafa. Laqad kana dhalika ra'yi, jueni kwamba hiyo ilikuwa rai yangu tu, asije mtu akanifikiria kwamba labda nimeona kitu katika maoni yangu katika Uislamu nikapata dalili kwamba Mtume hatokufa. La, wa kuntu azunnu anna an-nabiyya sayudabbiru umurana hatta yakuna akhira man yantaliqu min hadhihi ad-dunya. Dhana yangu mimi nilikuwa nikifikiri kwamba Mtume ataishi mpaka awe mtu wa mwisho kufa baada ya kutupeleka sisi mbele. Kwa hiyo taraka lana kitab Allah, Mtume katuachia nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran. Wa taraka lana sunnatahu, kisha ametuachia nini? Sunna zake. Wa ba'da dhalika huna khairun ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na mbele yetu leo yupo mtu alokuwa bora baada ya Bwana Mtume Muhammad, huwa sahibuhu fil ghar. Mtu huyo ni yule Alosema Mwenyezi Mungu sahibi yake aliokuwa ndani ya pango, thani yathnain, mtu huyo ni yule ambaye kwamba ni wa pili katika watu wawili. Isma'u minhu, msikilizeni atakachokisema. Wabayi'u, na yule ambaye hakuwahi kuvoti sasa hivi afanye hivyo kabla ya kuzungumza maneno anayoyataka kuyazungumza. Hapa ilianza bai'atul amma, general election, kwa wote waliokuwa pale wakasimama wakambai Sayyiduna Abu Bakri, wale walikuwa hawakupata nafasi katika Saqifatu Bani Saida. Kwa hiyo baada ya kupita voti hii, Abu Bakri akasema bismillahir rahmanir rahim, wa athna ala Allah, akamsifu Mwenyezi Mungu, wa salla wa sallama ala rasulillah, akatoa sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qal, kisha akasema, ayuha nnas, enyi watu, laqad wulitu alaykum wa lastu bikhairikum. Ndugu yangu Muislamu, wakati tunapoyasikiliza maneno ya Abu Bakr, yafanyie research, ni maneno mafupi sana, kalima wajiza mujaza almabna lakinaha adhima almaana, ni maneno ambayo hayakupita dakika moja. Mmeona khutba ambayo haivuki zaidi ya dakika moja. Abu Bakri kasimama anasema, wulitu alaikum, nimetawalishwa, nimechaguliwa kwamba mimi ni kuongozeni nyie, walastu bikhairikum, lakini mimi sio bora kukulikoni nyie. Wa huwa khairuhum, na ilivyo Abu Bakr ni bora kuliko wao. Lakini hii ni tawadhu ya watu wema. Watu wema hawajitukuzi. Watu wema wanafuata msemo wala tuzaku anfusakum, msijitukizeni nafsi zenu. Mtu akajiona mie ndo mtu alikuwa anaheshimika, mie ndo mtu alikuwa kila mmoja ananisikiliza mie, kwa hiyo nitajitukuza. Wa aj'alu min alhabba qubba wa hakadha. Mtume alikuwa akikataza mtu kujifanya mtukufu yeye, akajifanya mkubwa yeye, akajifanya yeye ndo kila kitu mbele ya wenzake. Anatakana kuwa na tawadhu. Ndio maana Mtume alikuwa akisema la yambaghi liqaumin an yaqulu ana khairun min Yunus ibn Matta, haiwezekani kwa mtu kusema kwamba mimi Muhammad ni bora kuliko Yunus alayhi salam. Taban Mtume alikuwa bora kuliko mitume wote, lakini anasema msiseme kwamba mimi bora kuliko Yunus. Ana tawadhu bwana Mtume. Na Abu Bakri alikuwa akisifiwa, kulikuwa na maneno yake ambayo Waislamu wanayahifadhi leo, na sisi Waislamu tunatakikana kuyakamata maneno hayo. Mtu anapokusifu sema maneno haya alikuwa akiyatumia Abu Bakri. Abu Bakri alikuwa akisifiwa, alikuwa akisema Allahumma, ewe Mola, Allahumma ja'al li khairan mimma yazunnun, ya Rabbi nijalie kheri nyingi zaidi ya hivi wanavyonidhania. Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinipatilize kwa sifa wanazonipa ndo ukaniadhib kwa kuwa umenisifu sana. Waghfir li ma la ya'lamun, na nisamehe makosa ambayo wao hawayajui, wananisifu bure. Angalia watu walivyokuwa mutawadhiina amama nnas. Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, kwa sababu ya sifa wanazonisifu, ya Rabbi usije ukanipatiliza ukanitia adhabu. Waghfir li ma la ya'lamun, kuna mambo ambayo mimi na wewe tu tunayajua, hawa hawayajui, basi ya Rabbi nisamehe. Anamwomba Mola wake. Na hivi mtu anaposifiwa na watu anatakikana kuwa kama Abu Bakri. Unanisifu mimi lakini hujui mimi kuna ubaya gani ambao haufai, kuna madhambi gani makubwa nimeyafanya, kuna ubaya gani ambao nimeukadimisha katika maisha yangu. Kwa hiyo unanisifu kwa kuwa wewe umeona dhahiri ya mambo yangu, hujui batini, na Mungu anajua. Kwa hiyo ya Rabbi, usije ukasema kwa sababu gani wanakusifu hao wakati background yako chafu, mtu wewe muovu. La, Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, isiwe sababu kwamba ukanipatiliza kwa kuniadhib kwa maneno yao mazuri wanaoyasema kuhusu habari yangu mimi. Ayuha nnas, enyi watu, laqad wulitu alaikum walastu bikhairikum, nimetawalishwa lakini haina maana kwamba mimi kutukuzwa wala mimi kuwa ni bora kuliko nyie.
Fa in ahsantu fa'inuni, katika hali ya kukuongozeni nyie, kama nitafanya vizuri na kuombeni munisaidie katika kile kilichokuwa ni cha kuongozwa. Mkiniona kwamba ninakwenda sawa pale alipokuwa akenda Bwana Mtume, basi msiniachie, nisaidieni katika kurekebisha zaidi na kufanya sawa zaidi ya vile. Wa in raaitumuni ala ghairi dhalika faqawimuni, na kama mtaniona ninakwenda kombo, basi nakuombeni munikamate mikono, muniambie sivyo alivyokuwa akienda Mtume. Mtume alikienda hivi, wewe nenda hivi. Na wao walikimtegemea sana Abu Bakri katika mambo yote. Mtume alipokufa watu walikhtalifiana, nudfinuhu fi Makka, tumchukueni Mtume tukamzike Makka kwa sababu kule ndo alikozaliwa, ndo kwao. Sasa watu wako Madina watoke waende mpaka Makka kumzika Mtume. Wengine wakasema la, nudfinuhu fil Madina, tumzikeni hapa hapa kwa kuwa Mtume aliupenda mji huu mpaka ukaitwa Madinatu Rasulillah. Sasa ikawa kuna ikhtilafu, watu hawajui wafanye nini. Abu Bakri akasema sami'tu Rasulallahi yaqul ma min nabiyyin yamutu illa wa yudfanu tahta madja'ihi. Nilivyomsikia Mtume mimi akisema, alikuwa akisema Mtume hakuna mtu yoyote katika mitume alokufa isipokuwa alikuwa akizikwa chini alipokuwa akilala. Kwa hiyo tutamzika Mtume ndani ya nyumba yake alipokuwa akilala. Watu wakakata uhasama, wakamzika Mtume chini ya mahali alipokuwa akilala katika nyumba ya Sayyida Aisha. Na Sayyida Aisha aliona ndoto siku moja kwamba mwezi umechanika vipande vitatu umeanguka ndani ya nyumba yake. Akauliza, ma maanaha, nini maana ya ndoto hii? Abu Bakr as-Siddiq akamtolea taabiri ya ru'ya, akamwambia thalathatun min udhamai rijali sayudfanu fi hujratik ya Aisha, wapo watu watatu wakubwa watukufu watazikwa katika nyumba yako. Ndio maana ya mwezi kukatika vipande vitatu na kuanguka ndani ya nyumba. Na kweli ikawa mtu wa kwanza mkubwa ni Sayyiduna Muhammad, na mtu wa pili alikuwa Sayyiduna Abu Bakr, na mtu wa tatu alikuwa Sayyiduna Umar. Wote walizikwa pamoja na Mtume, yani Mtume katikati ya Abu Bakr huku na Umar upande mwingine. Sasa Mtume akazikwa pale. Kwa hiyo anawaambia kwamba in ahsantu, kama nitafanya vizuri, fa'inuni, nisaidieni. Na hivi ndo mtu anatakikana awaambie wenzake. Wa in raaitumuni ala ghairi dhalika, na mtakaponiona nimekwenda kinyume na vile ambavyo kwamba Mtume kafanya, faqawimuni, basi nitengenezeni, munishike mkono, munikamate, nisiende kinyume na amri za Mtume. Nimewatajia juzi kwamba Sayyiduna Ali hakuwa mmoja katika watu waliokuwa wa kwanza kumbai Sayyiduna Abu Bakr, na alijizuia miezi 6 bila ya kumbai Sayyiduna Abu Bakr. Baada ya muda akampelekea salamu Abu Bakr, akamwambia ya Aba Bakri itina wala ta'tina ma'aka ahadun. Abu Bakri, tunakuita, tunakuomba uje nyumbani kwetu na asije mtu mwingine zaidi yako wewe. Abu Bakri akaitikia mwito wa Ali ibn Abi Talib. Alipofika ndani ya nyumba ya Sayyiduna Ali akamwambia Abu Bakr, unajua kwa nini hatukuwa wa mwanzo miongoni mwa watu walokubali? Sisi ni ahlu baiti Rasulillah, na tulikuwa tunaona min ra'ayina anna lana dhul'un min hadhihi al-imara, tulikuwa tunaona kwamba na sisi tuna hisa baada ya mtume kuondoka kwamba na sisi tutakuwa nyuma yake. Na vile vile maadamu tayari Waislamu washajumuika katika ijmaa ya kitu kimoja, sasa niko tayari kukubai, niko tayari kukuvoti, niko tayari kuwa pamoja na wewe kwa ajili ya kuangalia umoja wa Kiislamu na maslahi ya ummati al-Muhammadiyya. Kwa hiyo leo nakuahidi kwamba albay'atu laila fil masjid, nitakuja katika msikiti na wale wengine ambao hawakubai, tuje tufanye voti ya pamoja, tuondoe uhasama watu wanaofikiria kwamba kuna vita kati yetu mimi na wewe. Ali ibn Abi Talib akaingia msikitini usiku akambai Sayyiduna Abu Bakri baada ya miezi 6.
Na baada ya kufa Sayyida Fatima bintu Muhammad ibn Abdullah, Sayyida Fatima vile vile katika mitihani aliyoipata Sayyiduna Abu Bakr, Bibi Fatima yeye na Abbasi katika amami Rasulillah, maami zake Mtume, walikuja kwa Abu Bakri wakamwambia, ya Aba Bakr, qit'atu ardhin tarakaha lana Rasulullah, lipo shamba bwana Mtume kaliacha, hiyo ni haki yetu katika mirathi. Abu Bakri akaambia, naam, najua na mimi ninajua hakika kwamba kama nitakughadhibisha wewe binti wa Mtume Muhammad, basi ndo sawa na kumghadhibisha Mtume Muhammad, na kama nitakuridhisha wewe basi ni kama nilomridhisha Mtume Muhammad. Nakubali mimi kwamba Mtume kakiacha kile, lakini siwezi kukitoa kipande kile cha ardhi nikakupeni nyie kama urithi wenu, liannani sami'tu Rasulallah, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu al-anbiya, sisi mitume, la nurathu ma tarakna, la nurath, haturithiwi tunapokufa katika ulimwengu, haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha nyuma yetu kinakuwa sadaqa kwa mafukara na maskini. Kwa hiyo kwa hadithi hii nikikupeni urithi nitakuwa ninakwenda kinyume na hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninakuta uzito kuona kwamba binti yake Mtume ataghadhibika na kukasirika kwa sababu hii. Kwa hiyo Abu Bakri ikawa kaachwa katika njia panda, na ni moja katika jambo lilomfanya aende kwa hasira kwa Omar, akamwambia, muniniletea balaa na shida, la uridu al-imara, uchukueni wenyewe uongozi wenu, sina haja nao. Omar kamkamata akamwambia, wallahi la nastaqiluka wala nuqiluk. Abu Bakri, hatukuachishi wala hatukuachi ukaacha kazi hii. Angalia mambo yalivyokuwa mazito. Binti yake Mtume anahamaki kwa sababu yangu kwamba mimi nimezuia qit'atu ardhin tarakaha rasul, na mimi sikufanya vile kwa sababu nilimsikia Mtume mwenyewe akisema. Sasa nikifanya hivi ninakwenda kinyume na Mtume, na nikimpa nisipompa ninamkasirisha binti yake Mtume. Sasa nifanye nini? Akamwambia Mtume alipokuwa hai alikuwa akichukua sehemu akikupeni nyie, alafu sehemu nyingine anawapa waliokuwa mafukara na maskini. Kwa hiyo na mwendo huo mimi ndo nitakao kwenda na sitorithisha alichokiachisha Bwana Mtume au alichokiacha Mtume katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ikaendelea mpaka Sayyida Fatima alipofariki, kwa sababu Mtume alipokufa tu hakukaa, hakufikisha hata mwaka, Bibi Fatima akafariki na yeye kumfuata babake alikokuwa. Kwa hiyo Abu Bakr ni Siddiq alipopanda juu ya mimbar alikuwa tayari kufuata mwendo alokuwa akenda Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana akamwambia, fa in ahsantu, kama nitafanya vizuri, faainuni, na kuombeni munisaidie, wa in asatu faqawimuni, na kama nitafanya vibaya basi na kuombeni munikamate mikono munieke sawa. As-sidqu amana. Anaendelea katika khutba, as-sidqu amana, jueni kwamba ukweli ndio amana, ukweli ndio amana. Hii sio hutuba kwamba anawaambia watu, anataka kuwaonesha watu kwamba sera nitakayoifuata mimi katika khilafa ndo hii. Kwanza lazima tuwe pamoja katika usahihi wa jambo na katika ubaya wa jambo tuwe pamoja, mnikamate tulizuie, na mjue kwamba katika uongozi nitakaokuwepo asidqu amana, sitotumia uongo abadan, nitakachotumia mimi ni ukweli mtupu. Na ndio maana kaitwa siddiqu kwa ajili hiyo. Asidqu amana, hukuma itakuwa ni hukumatu sadiqa, ukweli ambao utaendelea pale, na nitadili na ukweli na ukweli na sisi. Walkadhibu khiyana, na mjue kwamba uongo ni khiana. Na siasa yangu uongo utakuwa umetengwa kama alivyokuwa akautenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqawiyu minkum, na alokuwa na nguvu miongoni mwenu asijione kwamba ndo ana nguvu.
Dhaifun indi, kwangu mimi maadamu ni kiongozi atakuwa ni dhaifu, hatta akhudha alhaqa minhu, mpaka nichukue haki ya alochukua kadhulumu niipeleke kwa wengine. Wadhaifu minkum, na alokuwa dhaifu, qawiyun indi, kwangu mimi ni qawiyun na ni mwenye nguvu, hata arudda ilaihi haqqahu, mpaka nitakapomrejeshea haki yake. Anataka kuwaonesha watu kwamba mimi nitasimama katika adala, nitasimama katika uadilifu, kwa sababu uongozi ukikosa uadilifu ndo umeporomoka, na ndio maana utakuta migongano haiyaishi. Wanasema there is no peace without justice, kama hakuna amani imesababishwa na kutokuwa na uadilifu. Kwa hiyo mimi nitakachokwenda nacho pale walipokuwa ni watu ambao wana haki yao watapewa, waliokuwa hawastahiki jambo lile hawatopata abadan. Kwa hiyo as-sidqu amana walkadhibu khiyana wadhaifu walqawi, kadhia yao ndo itakuwa hii. Thumma madha ya Abu Bakr, kisha nini ewe Abu Bakr unataka kuambia umma wa Kiislamu? Anasema isma'u, kitu kingine nisikilizeni, nataka kukuambieni. Ma taraka alqaumu aljihada fi sabili llahi illa darabahum Allahu bidhulm, watu watakapoacha jihadi katika nyumba na katika njia ya Mwenyezi Mungu, hapo ndio mwanzo wa kupata idhilali katika ulimwengu. Watu watakapoacha jihadi katika sabilillah ndio mwanzo wa kupata idhilali katika ulimwengu. Na leo utakapozungumzia jihad, watu watakwambia unazungumzia ujambazi. Na ndiyo maana katika ulimwengu leo kadhia kubwa inayozunguka sasa hivi ni kadhia ya terrorism, ni kadhia ya irhab, yani ni kitu ambacho kinazungumzwa katika kila mahali. Na ukiuliza huu ujambazi ni kitu gani, utakupeleka moja kwa moja tu kwamba wale watu wanaosema jihad na hivi na hivi ndio ujambazi wenyewe, kwa sababu imeachwa ni huria. Hakuna watu wamekaa wakakaa kitako wakasema hebu tujini tueleze hasa, tuweke kilma ambacho kinamaanisha ujambazi, tuseme ujambazi ni kitu fulani fulani fulani. Hawataki kuweka hivyo. Yoyote atakayetumia nguvu katika jambo anaitwa jambazi, japo yeye katika ardhi yake kuna occupation na akawa anaitetea ardhi yake, atakapoitetea anaitwa terrorist. Utakapozungumza masala ya jihad watu watakufikiria vibaya, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi Waislamu sio watu wa hivyo. Sisi Waislamu sio watu wa vita wala zogo katika ulimwengu. Ndio maana dini yetu imeitwa Al-Islam, usalama, peace, amani. We need the people to live in peace, not in pieces. Wanasema tunataka watu waishi katika amani, sio watu wanaishi vipande vipande kwa kukorogana katika ulimwengu. Kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu akasema, na jihadi ninayoifaradhia kwenu sio kwamba nyie mnapenda sana kupigana na kumwaga damu, la, udhina lilladhina yuqataluna biannahum zulimu, wamepewa idhni ya kupigana kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, na Mwenyezi Mungu kunusuru wao anaweza, lakini anataka kuwapa mtihani katika imani yao. Kwa hiyo faqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kila mtu mnampiga tu, wale wanaokupigeni nyie vita. Sasa utakuja utakuta Uislamu haujasema fulani auawe, la, alladhina yuqatilunakum, wale watakao kupigeni vita upigeni nao vita. Tena akasema uktuluhum haithu thaqiftumuhum, mahala popote mtakapowapata waueni, hata kama ndani ya misikiti yenu, hata kama ni katika miezi mitukufu, wapigeni vita maadamu wamekuanzeni na nyie endeleeni. Na Waislamu walizuia wasipigane mpaka green light ya vita ilipotoka, na imetoka kwa sababu ya dhulma waliofanyiwa na kwa sababu wameanzwa wao. Na kila siku anaambiwa walbadi adhlamu, na mwanzaji ndo dhalimu zaidi. Lakini watu wenyewe katika ulimwengu wanasema baada ya kuvunjika Sovieti iliyokuwa mutahida haikubakia isipokuwa uadui mmoja. Ndo mwandishi mmoja kaandika katika kitabu chake anasema, laqad azalna khatara al-ahmar falam yabqa illa al-khataru al-akhdar, tumeiondoa hatari iliyokuwa nyekundu, sasa hivi imebakia hatari iliyokuwa ya green. Akimaanisha hatari nyekundu ni ile nidhamu ya Sovieti, na hatari ya green ni nidhamu ya Uislamu. Sasa anasema ndio iliyobakia. Kwa hiyo nasaa ala izalati, lakini hatujamwanza mtu kumpiga vita. Hum badauna Wao wametuanza, na ndio maana Mtume akasema, akaambiwa qatilul mushrikina kafa. Sasa kila alokuwa mushrik ana fitna na Uislamu apigwe vita vile vile, kama yuqatilunakum kafa, kama vile wanavyokupigeni vita nyie kwa umoja kabisa na kwa kamili kabisa. Na nizamu itakwenda hivyo, itakwenda hivyo mpaka waache. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na kusiwe na fitna kwamba mnaogopa dini itavunjwa, dawa haiwezi kwenda. Sasa vita viendelee mpaka fitna hizi ziondoke. Ikiondoka fitna, anasema fala ta'tadu, msifanyie mtu uadui, kwa sababu nyie sio watu wa uadui. Fa in intahau, watakapoacha kupigana vita na nyie, fala udwana illa ala dhalimin, uadui sasa utakuwa kwa wale watu walioanza kudhulumu peke yao, lakini nyie kaeni kwa salama na amani, na sio kwamba vita ndo kitu ambacho mmeambiwa lazima mfanye hivyo. Mie najua kwamba vita ni vizito, ndio Allah akasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, ni karaha, ni uchungu kupigana vita, unatoa nafsi, unamaliza mali, unaua kilichokuwa kibichi, kilichokuwa kimeiva. Kwa hiyo vita ni vitu ambavyo ni vizito, lakini pamoja na uzito wake, kama una malaria lazima umeze chloroquine au metacalpin, ina uchungu lakini ndio unapoa. Kwa ajili hiyo Waislamu hawakulazimishwa. Vita ni fardhu kifaya, na vita vitakuwa fardhu aini mahali ambapo dola ya Kiislamu inavamiwa. Kukipatikana occupation pale, jihad inaitwa fardhu aini, na kila mmoja lazima atoke kwa ajili ya kutetea ardhi ya Kiislamu. Kwa hiyo Abu Bakr anataka kuwaambia, la yadau alqauma aljihada fi sabilillah, watu hawatoacha jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa darabahumullahu bidhulm, isipokuwa Mwenyezi Mungu analeta udhalilifu juu yao kwa kuwa wameacha jihad fi sabilillah. Wala tashiu lfahisha, na kukienea katika miji uchafu, illa ammahumullahu bilbalaya, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamimina katika miji ile balaa chungu nzima. Anataka kuambia kwamba katika siasa yangu nitahakikisha kwamba akhlaq, tabia, utamaduni, culture ni kitu cha kwanza nitakachokipa kipaumbele. Watu wasitoke katika misingi yao wakaingia katika ufuska, miji ikafanywa destruction na ikabomolewa kila kitu kwa sababu ya tabia mbaya za watu wachafu. Na leo miji yetu imeharibika kwa sababu ya ufuska na uchafu. Ukipiga kona moja usiku ule wa manane utakuta watu wamevaa micro Egypt na mini Egypt. Bora wangekimbia, wangekuwa uchi tungewakimbia, lakini wamevaa mavazi kasiyat mumilat mailat ruusuhunna kaasnimati lbuhti la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha. Kwa hiyo balaa zinaingia katika miji. Kisha haijatosha hiyo, watu wakatosheka, wanaume wakaoana kwa wanaume na wanawake wakaoana kwa wanawake wenzao. Na Mtume anasema idha iktafa rijalu birrijali wannisau binnisai fahayatun tahta al-ardi khairun min hayatin ala dhahri al-ard. Watu watakapotosheka wakaoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, basi maisha chini ya ardhi ni bora kuliko maisha juu ya ardhi. Sasa watu hawaoani, wanaoana na wanahalikana na wanakula na halua na sijui kadhi wanampata wapi wa kuwaozesha. Wakaoana mpaka wakaekana katika nyumba, fadamaru lbilad, miji wakaifanyia a lot of destruction, kawa hakutambulikani na baraka hamna, zina ikawa imetawala na kila mahali. Kwa hiyo Abu Bakr anasema fahisha ni kitu cha kwanza nitakachokipiga vita mie, uchafu wa aina yoyote, kama wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume na halumma jarra. Hivyo ni vitu ambavyo sitatoa kabisa ulfa, wepesi wowote. Nitakuwa mkali katika culture ya Kiislamu mpaka tuone kwamba tunakwenda katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Kisha akamaliza Sayyiduna Abu Bakr akasema, atiuni fima ata'tu Allaha fihi, na kuombeni munitii pale mahali mtakapoona Mungu ana haki ya kutiiwa katika jambo nilosema. Fa in asaitu Allah, Kama nitakuambia ni jambo ambalo ni kinyume na takwa ya Mwenyezi Mungu, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, na kuombeni msinitii abadan, kwa kuwa nimeamrisha kitu kinyume na Mwenyezi Mungu anavyoamrisha. Sasa Waislamu, angalieni, ni maneno madogo tu, hayakumaliza dakika moja, lakini ni mfumo wa maisha yote atakayoishi Abu Bakri na kuongoza kwake kwa ajili ya faida ya umma wa Kiislamu. Alipomaliza vile akasema, qumu ila salatikum yarhamkumullah, simameni kwa ajili ya sala, Mwenyezi Mungu atakurehemuni. Watu wakasimama wakasali. Ayuha sadatu al-a'izza, Waislamu watukufu, njoni sasa baada ya khutba ya Abu Bakri tuone ni kitu gani cha kwanza alichokifanya katika ukhalifa wake. Abu Bakri ni Siddiq, baada ya kuwa ameshatawala, kitu cha kwanza alichokiona kukifanya ni lazima taisiru jaishi Usamata binti ibn Zaid. Aliona lazima jeshi la Usama ibn Zaid liende mahali ambako mtume alikuwa amepanga liende, kwa sababu jeshi tulizungumza kwamba lilikaa kwa sababu ya maradhi ya mtume na kifo chake, na Usama hakutaharak tena mpaka mtume alipozikwa, na mtume alipomaliza kuzikwa, Abu Bakr kishatawala, anasema aina Usama, tayari Usama yuko wapi? Pale pale, maanake immediately kutoka katika hutuba yake tayari yale maneno aliyoyasema kuhusu jihad na nini, anaanza kufanya. Aina Usama, yuko wapi Usama? Usama akaitwa, akaambiwa tayari jeshi liondoke na liende Mu'ta alikokusudia katika miji ya Rum, na kule ilikuwa ni Urdun, Jordan ambayo sasa hivi tunaiita. Pale ndipo ilikuwa anakwenda Sayyiduna Usama ibn Zaid pamoja na jeshi ambalo ilikuwa ni kwenda kupigana vita na Warum, ambapo mahali alipokuwa baba yake Sayyiduna Zaid ibn Haritha alifariki, Usama anatumwa pale pale na Mtume. Aina Usama? Usama aliporudi akaambia tayari na kuombeni muondoke na jeshi lako. Sahaba upande wa Ansari wakamwita Umar, wakamwambia ya Umar, ewe Umar, tunakutuma kwa khalifatu Rasulillah, mwambie Usama ibn Zaidi ni mtoto mdogo, na mwambie kwamba amtoe yeye amweke mtu mzima pale, ili jeshi lipate kuwa na watu wazima ndo wanaongoza. Umar akaona ni rai nzuri, akaondoka kwenda kwa Abu Bakr, akamwambia ya Abu Bakr, watu wamenituma wanasema muuzulu Usama ibn Zaid, mweke mtu mwingine akbaru minhu sinna. Abu Bakr aliposikia vile akamkamata ndevu Umar, akamwambia Umar, ajabbaran fil jahiliya jawazan fil islam, wewe ulikuwa jabari katika ujinga, ulikuwa ukisema kitu wewe katika ujinga watu wanakuogopa. Katika Uislamu ndio ufanye mambo kama haya, kuwasikiliza watu kwa fikra kama hii. Huyu mtu kaekwa na mtume hapa, unataka mimi nimuondoe, niondoe ile amri ya mtume niivunje? Akamwambia thakilatka ummuk, manake hasira mama yako amekukosa, manake kama kwamba hakuna faida. Rudi waambie hapana, atabaki kwa kuwa mtume ndo kaamua awe hapa. Siwezi kumuuzulu mtu ambaye mtume kamweka, wala siwezi kuishusha bendera ambayo kaipandisha mtume. Atabakia huyo huyo na atabakia na bendera ile ile, na watu wale wale waliokuwa ndani ya jeshi lake watakwenda ndani ya jeshi la Usama. Alikuwa Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah aminul umma. Kwa hiyo kaambia mtakwenda nyote pamoja na Usama, na atakuwa yeye ndo general commander katika jeshi hilo. Akatoka Usama na jeshi lake, Abu Bakri akawa nyuma yake anakwenda kulisindikiza jeshi. Sasa Usama yuko juu ya farasi, Abu Bakri yuko chini yake anatembea kwa miguu. Usama akaona haiwezekani, president anatembea kwa miguu, mimi ndo niko juu. La, akamwambia la tarkaban au la anzilan, utapanda wewe hapa juu na mimi nitashuka. Abu Bakri akamwambia la rakibt wala nazalt, wewe hutoshuka wala mimi sitopanda, hapo hapo ulipo ndo hivi hivi tutakwenda hivyo hivyo. Wakatoka, kisha akamuomba. Angalia Abu Bakri mtu mkubwa anamuomba mtoto mdogo Usama ibn Zaid, anamwambia ya Usama, in raaita abqi li ya Umar, Usama, ninakuomba rai yako, nataka unibakishie Umar awe kama waziri wangu, asende katika jeshi hili ili nipate kuamua na kuwa pamoja katika mambo ya Waislamu, akinisaidia katika kazi zangu. Usama ibn Zaid akamwambia, ala rislik, unavyotaka Amirul Mu'minin. Akamchukua Umar, akabakia, jeshi likatangulia. Jeshi hili lilipokuwa limeondoka Waislamu, kulitokea mambo mengine makubwa. Tasawar, miji yote alikuwa Mtume kaifungua ikabadilisha dini baada ya Mtume kuondoka. Watu wakartadi, Yemen ikartadi, Bahrain ikartadi, Oman ikartadi, maanake Jazira al-Arabia wa shibhu Jazira al-Arabia yote baada ya Mtume kuondoka ikasema, maadamu Mtume kishaondoka ndo kila kitu kimekufa. Na zaka ni kitu kikubwa kilichogomba siku hizo, wakasema hatutoi tena zaka. Wale walikuwa Waislamu wakasema zaka hatutoi tena, maadamu Mtume kishakufa na yeye ndo alikuwa tukimpa zaka, hatumpi mwingine zaidi yake. Kwa hiyo jazira zote zikartadi, zikawa zimetoka katika mila ya Kiislamu, kabakia Makka na Taif na Madina. Zilibakia vijiji au nchi tatu tu, nyingine zilikuwa muadhamuhum murtaddu ala adbarihim. Makka ilithubutu kwa thabati ya mtu mmoja anaitwa Labidu Shair. Labidu Shair alipokuwa amesikia kwamba watu wanataka kurtadi waliokuwa Makka, akasimama na upanga akasema, atakayeritadi anauona huu itakuwa halali yake. Watu wakafikiria huyu atakuwa na support kubwa. Makka ikathubutu. Na huyu mtu historia yake kubwa Waislamu, huyu mtu alikuwa kafiri, kakamatwa mateka katika vita vya Badr. Alikuwa akiudhi Uislamu kwa mashairi yake makali, akitukana dini. Waislamu wakamkamata mateka. Omar ibn Khattab akamwambia Mtume, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa, ya Rasulullah, niachie nimuue huyu. Yudhi lislama biabyati, anauudhi Uislamu na maneno yake ya ushairi, wacha nimuulie mbali. Mtume akasema la, usimuue mateka huyu. Akasema da'ni ukasiru asnana, kama sio kumuua, wacha nimvunje meno yake. Haya meno ndio yanampa kibri, anafungua domo, anaanza kutukana Uislamu. Kiyavunja haya atafunga mdomo huyu. Mtume akamwambia da'hu ya Umar la'allahu yaqifu mawqifan adhiman, mwache huyu, pengine siku moja atakuja kusimama katika cheo kikubwa, utaona nusra yake itakavyokuwa kubwa. Waislamu, maneno mazito alikuwa anasema Mtume. Sasa ndo siku ya siku ilipokuja Uislamu unataka kuyumba Makka, yeye kasimama na upanga anasema atakayeritadi atanipata. Watu wakathubutu. Kila mmoja anahitajika, anacheza pati yake. Waislamu kila mmoja ana manufaa, kila mmoja ni kama mchezaji mpira katika Uislamu, anacheza position yake. Alikuwa goalkeeper, alikuwa striker, alikuwa midfielder, alikuwa wote wana haki na wanacheza pati zao. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kusema mimi sina kitu cha kufanya katika Uislamu, kazi yangu kutizama tu. La, kila mmoja na play role yake na kila mmoja ni muhimu katika society. Angalia, walikuwepo watu wawili watatu walikuwa wanasafiri siku moja. Hawa watu katika safari yao walikuwa wana mizigo yao, wanahamia nchi nyingine. Bahati nzuri ndani yake kulikuwa na watu aina tatu. Mmoja wao alikuwa yeye kazi yake ifike wakati wa kula aanze kuwa mchoyo mbele ya wenzake, chakula chote karibu alee peke yake. Na wapo wengine katika Waislamu tuna tabia hizo, hatushikiki katika kula. Tonge la mtu tafikiri kilo moja ya nini kabeba kabeba katika mkono wake. Kwa hiyo mtu mwingine wa pili, yeye kazi yake kubwa ilikuwa martial art, maana kazi yake yeye ni karateka, kazi yake kupeleka mikono huku na huku na kupigana, alikuwa mtu wa kupigana. Mwingine kazi yake yeye ilikuwa kazi yake kusema tu, msemaji, mdomo wake hau kama cherehani vile, anasema tu. Sasa hawa walipokuwa katika safari yao, bahati mbaya mizigo yao ikavamiwa na kutai turuq, wale ninja wanaokaa katika usiku kuvamia watu. Basi mmoja wao katika wale, yule alokuwa ni mpiganaji hodari, akawaambia wale wenzake wote, nyie tulieni, niachieni mie, hawa watu hawa kidogo mswaki tu kwangu hawa, nyie kaeni. Wale wenzake wamekaa, yule mlaji anapiga msosi wake, anakula pole pole akitizama.
Anakula anakula, yule mwenzake akaanza kwenda akawapiga wale wote waliokuwa wamekuja kuiba mizigo ile. Sasa yule msemaji akawa kakaa kando, anasema tu, anamwambia yule mwenye kupigana, wewe ina maana ngumi zote nilizokufundisha unatumia hizo tu, iko wapi ile latest style ambayo nimekufundisha? Mbona unatumia style ambazo outdated zote? Ziko wapi zile mpya mpya? We mpumbavu nini? Anazungumza hachoki. Sasa wale wanasema ina maana huyu ngumi anazotupiga kumbe anatumia outdated style. Je, kama atatumia zile latest itakuwaje? Na kumbe yule ndo mwalimu wake, mwanafunzi anatupiga hivi. Je, mwalimu itakuwaje? Na kuna mwingine pale ndo kwanza yeye anatia nguvu, yule atakapokuja atatumaliza. Watu wote wezi wakaacha mabegi wakakimbia, wakakimbia. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa hana maana, japo wewe unasema sana una maana. Wewe mwenye kusema vile vile wanakuita big mouth, pia una maana makubwa, na utacheza pati yako katika Uislamu, na ni Uislamu unavyokwenda. Man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwati wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu fikra falyatasaddaq bifikrati wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmi. Hakuna mtu asiokuwa nacho, kila mmoja anacho chake cha kupeleka katika kupeleka mbele Uislamu wake. Waislamu, hali ikawa hivyo katika nchi ya Makka. Labidu Shair akafanya mji uthubutu katika imani. Kisha Madina ndo alokuwepo, ilikuwa ni asimatul islamia, city ya Waislamu, na Abu Bakri yuko pale, kwa hiyo ikatulia. Na Taif ilikuwa mji wa mwisho kabisa kusilimu, mji wa Taif nao vile vile ukathubutu, usitetemeshwe na kitu chochote. Sasa kilichokuwa kikubwa zaidi, pamoja na mtihani huu wa watu kurtadi, walikuwepo watu wanne waliodai kwamba ni mitume baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kuna mtu anaitwa Musailamatul Kadhab, na huku kuna mtu anaitwa Aswadul Ansi, na kule kuna mtu anaitwa Tulaiha al-Asadi. Hawa ni watu waliodai utume baada ya kifo cha Mtume. Na yuko mwingine mwanamke anaitwa Sujaa bintul Haritha, na yeye vile vile anasema mie ni nabiyatun. Mwenyezi Mungu kasema tu hakuna nabiyun, lakini nabiya wapo wanakuja, kwa hiyo mimi ni mtume. Hawa ni watu waliokaidi amri ya mtume kwamba ana al-aqibu fala nabiyya ba'di. Hebu efikirie Waislamu, wewe ndo kiongozi wa nchi tuseme, umetawalishwa siku hiyo hiyo tu unakuta hali kama hii rebel, maanake watu wengi wakaidi watundu katika nchi yako, kuna vurugu kubwa kama hii aliyoipata Abu Bakr. Ungefanya nini wewe? Ungefanya nini katika hali kama hii? Kila mahali kumebadilika, mambo ya zogo yameingia. Angalia mtihani uliompata Sayyiduna Abu Bakr. Lakini jana tulisema innal adhaima kufuha aludhamau, hakika mambo mazito solution yake ni wazito kama hayo, yanakwisha. Abu Bakri akisema Musailamatul Kadhab, huyu bwana alikuwa kwanza alidai utume kabla ya mtume hajafa. Kaandika barua kwa mtume akasema, Muhammad Rasulullah min Musailamati Rasulillah. Barua hii inatoka kwa Musailama Rasulullah inakwenda kwa Muhammad Rasulullah, we mtume na mie mtume. Wal ardu qisman, na ardhi hii tumeigawa mara mbili, qismun li, upande mwingine wangu, wa qismun li Quraish, na wengine wako wewe Muhammad na Makuraishi wako. Lakini Quraisha qaumun la yaadilun, lakini Makuraish ni watu wasiokuwa na uadilifu. Akatukana katika barua yake ile, bwana mtume akasema innahu Musailimatul Kadhab, huyo si Musailim Rasulullah, ni Musailimatul Kadhab. Na alipata sapoti kubwa Waislamu huyu, na alikuwa na jeshi lina watu 40,000, na hawa wengine walikuwa wakimfuata kwa ukabila na waasabia, wengine walikuwa wakisema kwa maneno mazito, ana a'lamu anna Musailamata kadhab wa Muhammadan sadiqun. Anasema mimi najua kwamba Musailama ni muongo na Muhammad ni mkweli. Anasema lakinna kadhaba Rabi'ata khairun min sadiqi Mudhar. Wanasema muongo wetu sisi ni bora kuliko mkweli yule. Anasema muongo wa Rabia yani Musailama ni bora kuliko mkweli wa Mudhar yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakimfuata kwa asabia Na anania. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Musailama ndo akapata sapoti kubwa, akawaambia watu wake, zaka msitoe tena. Na watu wakagoma kutoa zaka. Zaka Waislamu inatakikana kutolewa na ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, na hili liliyofanya watu kuambiwa kwamba wameshakufuru kwa sababu ya kugoma tu kutoa zaka. Abu Bakar kawapiga vita, kawapiga vita kwa sababu ya kugoma kuitoa ile mbuzi walikuwa wakiitoa kumpa Mtume. Na Abu Bakar kasema sio hilo tu, lau manauni iqalan, kama wangeninyima kamba walikuwa wakimpa Mtume kwa ajili ya mbuzi nitawapiga vita. Walifanya lile walikuwa wakilifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abu Bakri akampeleka katika kulipiga jeshi hili la Musailama Sayyidina Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl. Sayyiduna Ikrima baba yake ni Firauni wa umma huu. Angalia, Mtume kawaambia atakuja Ikrima, lakini msimtukane, makosa yake hana makosa, makosa ya baba. Abu Jahli siku ya kufa kwake kapanda juu ya kifua chake Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia Abu Jahli kumwambia Ibn Mas'ud, balligh anni Muhammadan salam, mpelekee salamu zangu Muhammad, mwambie inna aba jahlin wa huwa yamut lan yusaddiqa annaka nabiyyun min Allah, hajakuamini kama we mtume kutoka kwa Mungu, na yeye anakufa. Mtume alipopata salamu akasema subhanallah, inna firauna ummati ashaddu min firauna Musa, hakika Firauni wa umma wangu ana nguvu kuliko Firauni wa Musa. Firauni wa Musa alipopata kipigo cha gharka akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Lakini Firauni wa umma wangu anasema ninakufa, lakini siamini kama Muhammad ni mtume huyu. Lakini mwanawe anaitwa Ikrima. Ikrima alikuwa ni Muslim na alikuwa ni askari mmoja katika wanajeshi wa Mtume Muhammad walikuwa wakali mno. Kwa hiyo kapelekwa kwa jeshi la Musailamatul Kadhab. Kisha akaongeza Abu Bakri akampeleka Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana. Shurahbil ni batal, ni skora wa kufungua Masjidul Aqsa pamoja na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na wengineo na wengineo. Historia ya Kiislamu watoto wetu tuwafundishe wapate kuona labaqatu tarikh, watakuwa na imani kwa kuwasoma watu wakubwa kama hawa, watajua shida ya Uislamu na Uislamu ulivyokuwa na utamu wake na uzuri wake. Uislamu alokuwa anauchafua na kusema Uislamu hauna maana, hajausoma Uislamu hata kidogo. Na alokuwa intelligent akiusoma Uislamu anasilimu moja kwa moja. Angalia George Bernard Shaw, mwandishi kutoka Ireland, anasema lau kana Muhammad ibn Abdullah bainana la halla mashakil alalami kullaha, angelikuwepo huyu bwana anaitwa Muhammad ibn Abdullah angelitatua matatizo ya ulimwengu mzima, angeyatatua huyu peke yake. Tena yuko kaa yataata finjanan min alqahwa, huku anakunwa kahawa yake na huku anatatua problems, a lot of problems za matatizo ya taifa zima, ya nchi nzima, ya dunia nzima. Mtume Muhammad alivyokuwa. George Bernard Shaw ni mtu kutoka Ireland, mwandishi, lakini kaisoma historia, kamuona Muhammad ibn Abdullah, kamtambua ni mtu gani. Sisi hatujamtambua Mtume Muhammad ni mtu gani, wao wamemtambua. Na hawa watu wakija wakiutambua Uislamu, basi Uislamu utakuwa una rise kwa hali ya nguvu sana kutoka kwao, kwa sababu wala azima. Ndio maana kuna mwanamke mmoja wa kimisheni alikuwa akaingia katika moja katika daula za Kiafrika kwenda kufanya dawa ya umisheni. Sasa kwa bahati nzuri kaingia katika mji ule ule doktori mwingine kutoka Kuwait, na yeye kaenda kufanya dawa kwa Waislamu wa kijiji kile. Sasa watu wa pale wakamwambia, bwana, usiende katika mantika hiyo kwa sababu huko kuna vile vita vya kikabila, watu wanauana wao kwa wao. Sasa sisi tunakuogopea we mgeni umekuja hapa japo kueneza Uislamu, lakini huko hatari. Yule bwana akasema, nipeni nafasi hivyo hivyo, nitakwenda hivyo hivyo. Kwa sababu gani mnanificha mie? Labda kule kuna Waislamu wanaadhibiwa, hamtaki niende kuwaona. Wale wakamwambia, bwana, sikiliza, usitutuhumu sisi kwa hilo, kama una lazima uende tutakupeleka.
Lakini lazima tukupe roli zima la askari. Wakampa lori zima la askari kwa sababu ya kumprotect na shida za watu wa kule. Akasema nikafika katika kijiji nikaanza kutembelea Waislamu mmoja kwa mmoja. Tukabisha katika nyumba moja, akatoka mwanamke wa kizungu wa kimisheni. Huyo mwanamke akamuuliza, mbona uko hapa? Akamwambia, ndiyo, niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Yule Mkuweti akasema, mimi wananizuia hawa, na huku mahali ni uzito kufika watu, lakini mwanamke huyu kathubutu kuja kukaa huku pamoja na milio ya risasi inayolia juu ya vichwa vya watu. Yeye kasema lazima atakuja kuendeleza neno la Bwana analolitaka na afikishe ujumbe, na hali watu wanaogopa kama hivi. Akiangalia maji ya kunwa ya kule ni maji yale watu wanaokinga katika minazi baada ya mvua kunwa ya kunyesha. Akamuuliza, unatumia maji haya? Akasema ndo hayo hayo tunayotumia, maji ya chini yalikuwa machafu. Akasema basi lazima sisi tuwe ni wenye. Akaandika katika kitabu, kama Waislamu wanataka watu wa da'wa wanataka kuiga, basi wamuige mwanamke huyu, sio kwa sababu ya kuiga katika mwendo wake au dini yake, wamuige ile sacrifice. Kakaamua kwenda kukaa mahali maji yake maul majari, kaamua kwenda kukaa mahali ambapo anahatarisha maisha yake, lakini anasema neno lifike, neno la Bwana lifike. Sasa kama huyu, kama angekuwa akatoka yuko katika dini ambaye ni dinu haqin, ambayo Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan, ingelikuwaje mtu kama huyu? Kwa hiyo azima kubwa, watu kama wanataka kufundishwa Uislamu wafundishwe Uislamu, wasiuchanganye Uislamu na mambo mengine bila ya kutambua, kwa sababu wapo watu wanatia fitna, wapo watu ndo wanapata faida katika kugonganisha watu wasiotambua na Uislamu. Wako watu ambao wao wanafurahi wakiona umma unagongana dunia nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wao ndo mustafidul awwal, Mayahudi. Na watu wasipochunga wataendeshwa kombo mpaka siku ya Kiyama na Mayahudi. Na walianza hivi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na historia yake ndo hiyo hiyo. Wanasema Mayahudi, lau tarakatil hayatu ladghaha, kama nyoka wataacha kuuma watu, wathaalibu makraha, na mbwa mwitu waache vitimbi, walkilabu nubahaha, na mbwa waache kubweka. Basi Mayahudi hawaachi chuki yao na Uislamu na Waislamu na Waarabu, maadui wao wakubwa Waislamu na Uislamu na Waarabu. Na kila kukicha wanatafuta njia za kugonganisha zaidi na kutafuta zaidi ugongano, wapi tufanye. Na wao wanasema, mmoja akasema katika maneno hatari, anasema innal arabiyya salihi huwa al-arabiyyu al-mayyit, Mwarabu mzuri ni yule alikuwa kishakufa zamani. Ndio wanafanya system hiyo, ndio wana believe. Kwa hiyo Waislamu, dawa ikaendelea na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akapeleka jeshi kwa ajili ya kupiga vita watu walodai utume baada ya Mtume Muhammad, Musailamatul Kadhab. Akaenda Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahal, akaenda na Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana kwa ajili ya kwenda kulivunja jeshi hili, na walilivunja jeshi hili, Musailama akauawa. Nani alimuua Musailamatul Kadhab? Rajulun ismuhu Wahshiyu, bwana mmoja anaitwa Wahshi, na Wahshi ndo alomuua Hamza katika vita vya Uhud. Sasa leo kamuua Musailama katika vita vya Murtadin. Anasema mimi niliua mtu mkubwa katika Uislamu, na leo naua mtu mkubwa katika shirki, na Mwenyezi Mungu nataraji anisamee dhambi zangu zile kwa hili. Kwa hiyo hili nilolifanya hili iwe ni kafaratun lima sabaq. Kamuua Musailama, na Musailama siku hiyo alikuwa mtu mzima na miaka 150, kwa sababu Musailama kazaliwa kabla ya babake Mtume Abdullah. Kwa hiyo alikuwa mtu mzima, lakini bado anataka dunia na fahri na watu. Kauawa katika vita hivyo baada ya msaada wa Shurahbil ibn Hasana na Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahl. Kisha karudi vile vile Sayyiduna Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Kisha kuna bwana mmoja anaitwa Tulaiha, na Tulaiha vile vile alipelekewa Sayyiduna Khalid. Tulaiha alidai vile vile kwamba yeye ni mtume. Aliposikia mtume anaumwa na yuko katika sakratil maut, akatangaza utume wake.
Yani akiondoka Muhammad anaingia yeye, akapata sapoti vile vile. Khalid ibn al-Walid alipoingia akapiga jeshi lake mpaka likawa lenye kutawanyika, na watu wakasilimu upya, wengine waliokuwa wamekataa wakauawa katika vita hivi, kwa sababu itubiru annahum kafirin, kwa kuwa wamerudi nyuma wakaacha nguzo za Kiislamu na kutoka katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo Tulaiha wakati ule wa dhiki, kaja jenerali wake anaitwa Uyaina. Uyaina akamuuliza Tulaiha, hal min shay, yani kama anamuuliza mtume wangu, je, umepata wahi wowote? Hali imekuwa ngumu hivi. Anamuuliza, umepata wahi wowote? Anamwambia ndiyo, nimepata wahi. Umepata wahi gani? Akamsomea, eti anamsomea Qur'an, anamsomea wahi. Akamwambia, kaja ananiambia la yatiyanna hadithun lan tansahu yani, zitakuja hadithi ambazo hutozisahau. Yani anamwambia itakuja wakati kutakuja mambo hutoyasahau. Walaka akhrahu walaisa biawalahu, na utapata ushindi mwisho wake, sio mwanzo wake. Yule bwana akamtizama akamwambia, ya bani Fizara, akawaita wenzake, inna hadha lakadhab, huyu muongo huyu. Wakamgeuka mwezi wao, huyu muongo tu. Wakati gani? Akamwambia naam, la yatiyanna hadithun lan tansa, kweli zitakuja mambo hutoyasahau, kwa sababu tutakuua hapa. Unatutangazia kwamba wewe mtume, kumbe unatudanganya bure. Kwa bahati nzuri huyu bwana kakamatwa mateka na akarudi katika Uislamu upya. Tulaiha alirudi katika Uislamu, akaacha ule mambo yake kwamba yeye mtume, na akakubaliwa tauba yake. Kwa hiyo na Malik ibn Nuwaira vile vile aliuawa, na yule mwanamke anaitwa Suja akauawa vile vile. Hawa wote wakawa jeshi lao lote limeliwa na Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Khalid alipolimaliza jeshi hili akarudi kwa Abu Bakr as-Siddiq. Wakirudi wakaanza kukaa upya kuangalia mambo mengine ya Uislamu. Waislamu, hii ni sira ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq, na tuna mawqif kesho biidhnillah na habari nyingine kumuhusu Abu Bakr as-Siddiq kwa urefu wake, vita alivyokuwa kamtuma Sayyiduna Khalid ibn al-Walid na historia nyingine baada yake. Ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq haukuwa mrefu, ilikuwa ni miaka miwili tu, sawa sawa na karne mbili. Miaka miwili hiyo kwa kazi iliyofanyika wakati ule. Mwenyezi Mungu inshallah atutie mapenzi ya kumpenda Sayyiduna Abu Bakr, atujalie niwe mustaqiman katika dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum. Assalamu alaykum.